Subscribe Mwananchi Digital.
Sisi wake zetu. Yaani wenyewe wanajua kabisa hao wake zetu.
Mimi nilikuwa mke wake wa siku moja tarehe 8, mwanamume mwenyewe sio mwanaume huyu.
Tuliwaoa.
Hamna kitu. Hamna maajabu, shughuli hamna.
Unasikia, tuliwaoa mwaka huu tumewapiga jumla tumewapiga tatu.
Kanioa mimi siku moja kashindwa, kaniacha kaenda kwa mwanamke mwingine, kaenda kwa mtoto.
Yaani zile mbili za sare tukiongeza moja, jumla tatu.
Tupe mgawanyo.
Yaani unajua siku zote hata kwenye shughuli anaanza mama.
Umekuwa makabwile leo?
Mama anaanza shughuli kwanza kufika nani? Kumwaga maji. Alimwaga maji goli mbili, sisi tukarudisha mbili zile. Baada hapo mechi ya pili tumepiga moja.
Bado Yanga! Bado nani?
Kwa kifupi sisi Yanga ndio waume zao hawa.
Bado Yanga. Nipe huyo mtu.
Wenyewe wanajua.
Mimi nakwambiaje? Mimi sisemi mengi. Tuombe Mungu.
Kwanza bwana, si umeona kwanza, subiri.
Mpia dakika 90. Huyu ngoja. Jana mbeleko na mbele za mtoto. Osho napi? Penalti, afu kadi nyekundu.
Simba kabebwa mechi 9.
Wapi? Wapi?
Umeelewa? Simba, ile penalty kama nakumbuka penalty, kama nakumbuka ile penalty ya tarehe 9 ile.
Twende babu wewe, maneno hamjaamini kinachotokea leo, hatujabebwa.
No, tarehe ile mechi ya 2-2 Kagere anafunga goli.
Hatujabebwa.
Ile ilikuwa sio penalty, lakini kafunikwa penalty.
Nauli hawana hawa. Twende kawape
Kwa tumekaa mimi na
Jana
nauli nje.
mwenzangu hapa,
Wanangu nauli
pilipili sio yao inawawashia
tulikuwa tunasoma
nje.
nini?
kunuti, tulikuwa tunapiga kunuti, tunamwambia wenzetu wapite hawa ili tukutane nao.
Kuruti. Kuruti sio kweli, sio kweli
Unaona kama tumewabahatisha.
Na
waongo, sio kweli.
Ile sisi
mimi niliwaambia.
Sio kweli.
tumewabahatisha. Tulikuwa tumekaa tunapiga kunuti.
Sio kweli.
Mimi niliwaambia waombe Mungu, yani kwamba yani waombe Mungu
Waongo maneno ya mkosaji hayo. Maneno ya mkosaji hayo.
Baba, yani
watolewe na Azam.
Unalia.
sisi, yani
Kwa kuwa wao wametoka nao,
Unalia.
baba ya Daudi, yani
subiri wataona shughuli yao.
Mbona unalia?
sisi tuombe kukutana na Azamu.
Mbona unalia?
Azamu tumegawana naye pointi. Huyu katupa pointi 4.
Mbona unalia?
Sasa nani rais?
Mwanzo mbona unalia?
Yani nani rais?
Huu mchezo utaji hasira. Mbona unalia ndugu yangu?
Hapana, siwezi nikalia. Mimi napenda tukutane.
Yani kukutana na Azam, Yanga kucheza na Azam mechi ni ngumu
Huyu ni mwanangu kwa sababu umeona, hii si Yanga,
Sio
kuliko Yanga anapocheza na Simba.
lakini umeona kikuku.
wewe, sio kweli.
Eh bwana mheshimiwa, kwanza ulikiona hiki?
Huyu sio.
Ni nini?
Mbona unalia?
Hiki hapo umekiona?
Mbona mnalia?
Cha rangi nyekundu.
Hebu mwenzao. Tu tu.
Kwa wanajua watu wetu.
Hebu huyu.
Hiyo ni
Pa pa.
Huyu mtu wetu kasha tuvalishia kidude.
ilizi.
Ngoja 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 Daudi. Ngoja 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 ngoja. Ngoja Daudi ana jambo lake. Daudi ana jambo lake. Unasema
Nasema hivi, mimi Daudi Yanga nasema hivi, Simba akitufunga sisi katika mchezo wa nusu fainali wa FA Cup, mimi kama Daudi Yanga nitatembea uchi kuanzia hapa uwanja wa Taifa. Natembea uchi kama nilivyozaliwa mpaka pale klabu ya Simba pale. Alafu natoka pale naenda mpaka ofisi za TFF pale kwa Wallace Karia pale ofisini kwake. Naenda kusaini kwenye dispatch, alafu natoka hapa narudi hapa. Nikifika hapa Simba, mashabiki wa Simba waende pale klabuni kwao wachote kwenye lile sinki la choo la mavi lile, waje nimwagie mimi ndoo ya mavi. Mimi na uhakika Simba sina wafunga nusu finali.
maneno yake.
Tusubiri hiyo siku. Mimi siongei sana kama yeye. Tusubiri hiyo siku. Mpia dakika 90.
Yaani mimi nakwambia yani kwamba yani hiyo wewe kama uamini subiri utakuja kuona.
Mpia dakika 90. Huyu muongo, bwana analia.
Subiri mtakuja kuona.
Swaiba, bwana
Hii ni zaidi ya sherehe kwa sababu
Mimi
kutembea
tunafurahi mke wetu karudi nyumbani.
nakwambia mtasema
Ni zaidi.
kutembea uchi ndo zao.
Daudi amchelewi kwamba oh ziliniruka muda ule ziliniruka.
Mchanganyikiwa.
Yani ni hivi, mimi nakwambia hiyo ni yani ni live kabisa. Umeelewa? Hiyo ni live kabisa. Simba sina uhakika Simba tunamfunga. Yaani Simba tunamfunga 100%. Tunajua jinsi gani ya kuweza kumfunga Simba. Hiyo ni wana uhakika.
Hata jezi kutaka kuvaa leo.
Unajua leo sikuvaa jezi ya Yanga kwa sababu leo ilikuwa icheze Yanga, leo alikuwa anacheza Azam. Kwa kuwa alikuwa anacheza Azam, mimi ikabidi kwamba nivae jezi ya timu ya taifa kwa sababu mimi kwa ajili ya uzalendo zaidi. Kwa hiyo sio kwamba kwa ajili ya kusema labda kuja kuisupport Azam, hapana. Mimi nilikuwa nataka Simba.
Subscribe Mwananchi Digital.